Ati we relax babe, I promise your dad hataelewa anything. Mimi nakupromise that huyu mtoto nitamdanganya kuwa wakati ambapo tulikuwa tunatoka majuu, wakati alilala na mimi ndio nilishika hiyo mimba. Hatpin akamwambia ati mam, imagine mimi nishakupenda na sijui nitafanya aje ndio hata watu ama maneiba wasijue tunapendana na wewe. Mam, nakupenda sana na please try to arrange this weekend, dada akitoka kidogo, tuone kama tunaweza pata hoteli tuende tutombane tena mam, I really love you. Ruth akamwambia ati just relax, nitamdanganya, nataka nipeleke mtu hiyo si then wewe pia utatoka ni kama unaenda shughuli zako, then tuende tukate room tupate chance ndio tukulane vizuri.
Sasa ni baraka na imeleta shida zote hizi. Hizi shida zote ni baraka. Unaona hizi shida zilikuwa baraka wewe.
Sio shida juu mtoto utamchukua utamlea.
Sasa mtoto sasa nitamlea yenyewe, lakini sasa ataishi aje? Ataishi na ile ulemavu fulani, amekosa upendo wa kwa upendo wangu peke yangu.
Wa mama.
Sasa hiyo itakuwa maisha gani? Umeniharibia maisha na umeharibia mtoto mdogo maisha, mtoto wangu maisha. Sasa mimi hii ni maisha gani nataka kuishi mimi?
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
Ma'am, kwani umeniitia hapa nini? Mimi nilikuwa shughuli zangu, nilikuwa nasema nini?
Nimekuita juu nakupenda.
Sasa wewe hatunanipenda. Sasa mzee ametokea, hii mambo yote ishajulikana. Mtoto ndio huyo sasa wanasema wanataka kuua. Itakuwa aje?
Sasa itabidi tulee mtoto na uambie baba yako anisamehe.
Hapo hivyo mimi siwezi ongea na mzae. Ati niongee na mzae nimwambie akusamee? Ah, hiyo nayo haiwezi nipata. Mimi siwezi ongea na mzae. Kani kawomu mpe mtoto wangu, mimi niwachie nyumba yenu, mimi niende nianze maisha yangu. Juu sasa nyinyi mwezi niambia ati sijui nini ati tuongee na mzae. Mzae tuwezi kalishana na yeye tusikizane. Juu sasa sisi tushakuwa maadui, unaona? Na ni wewe ulileta hii mambo. Sasa wewe mwenyewe ujue vile utafanya, ongea na mzae. Wewe umwambie nyinyi mnataka mtoto wangu, nyinyi kama mtaendelea hiyo mambo yenu muendelee. Mimi naenda na mtoto wangu, nataka nianze maisha. Sasa nyinyi msiniletee ati mambo fulani ati sijui nini. Ai, mimi hiyo mambo ingine mimi si huko. Na kwanza mtoto wangu namtaka.
Sasa itabidi niongee na mzae ndio tuone kama atakubali.
Sasa mzee unaongea naye nini na mtoto sio wake. Si mtoto ni wangu. Mimi nikitaka mtoto namchukua juu mtoto ni wangu. Si ati lazima uongee na mzae. Mimi mtoto kama kuna ngori ya imeleta ati sijui nini ati nachukua mtoto. Mimi nipee mtoto, mimi niende nikae naye.
Na sasa chukua tu uende umlee.
Kwani unadhani kumlea si rahisi? Mimi mtoto nitakaa naye. Mimi bora isikuwe ati maneno mengine ati maneno imeingia deep ati sijui mnaanza kunitafuta sijui nini ati mtoto ni wenyu. Mtoto mkijua nikienda naye mimi nishaenda naye. Juu mimi hadi ningekuwa nimezaa na wasichana wengine, unaona? Lakini sasa kazi yako unataka kunifungia kwa nyumba. Wewe mwenyewe uko hapo hivyo kwa kutu. Wewe mwenyewe bado ujicontrol hadi utafute mwanaume huko. Ni aje ulikam kwa mimi? Mimi hadi usikie hadi mamori wangu alikuwa anashtuka, ni aje nakaanga kwa nyumba na haya. Ni aje hadi wameanza kuniambia hiyo mimba nasikia huko kwa hiyo sijui mna nini. Ati wewe umepea mamako mimba. Hiyo story gani sasa zinaanza kutembea?
Wewe badala ya hii maneno mingi, wewe utachukua mtoto uende ulee nisikizane na mzae.
Mtoto wangu naye anachukua. Mtoto siwezi waachia. Juu najua nikiwaachia nasikia mzee anaanza kusema ati sijui atachinja mtoto wangu. Achinje mtoto wangu nitoe wapi? Na huyo kwanza ndio first born. Mimi siwezi taka kujua ati sijui ati mamake ni mamangu. Mimi kitu nataka kujua huyu mtoto wangu anaishi aje, ana grow aje. Juu wewe mtoto shamleta sasa. Siwezi tarajia mtoto mwingine. Ni sasa na focus na huyo. Mimi mambo mengine msiniletee. Mimi wewe niache tu, kani nyumba yenu mimi nawaachia. Lakini ati mambo ya mtoto wangu nayo mtoto wangu mnipee. Si ati mambo mengine. Mtoto wangu mnipee.
Aya, chukua mtoto yako nipembeleze mzae tusikizane.
Sasa mzee unabembeleza nini? Kwani amejam?
Ndio sasa nini amekasirika.
Sasa ai, mimi mwezi niletea makasiriko yenu. Mambo ni yenu. Ni wewe mwenyewe ndio ulijua uko na mzae, mzae ni ndume yako. Wewe mbona ukucheza kama haya hadi weke kashindano? Yaani wewe unaachilia tu vitu hivyo. Wewe mbona ulikaa hivyo?
Juu venye sikuwa nataka kwenda nje.
Sasa kwenda nje, si hadi mtu anawekanga shindano, mtu hadi anatumia protection hadi. Wewe kwani wewe ulikuwa unaachilia mali, sasa umefanya mambo yote imekuwa parawanja. Mambo ilikuwa tumeificha, tumesema itatokea. Ni mambo ya nyumba ishatoka hadi nje. Huwezi tembea nje juu ya hiyo mambo yetu. Sasa ni picha gani unaleta?
Si picha mzuri, lakini mzee wetu itabidi anisamehe.
Na sasa unajua Ruth, hata hujielewi. Hujielewi. Juu unasema huko unataka kutembea nje ya ndoa. Na kwani kijana wako sio bado umetembea nje ya ndoa?
Kijana si jando.
Sasa kwani kulala na mtoto wako na kulala na mtu wa nje unamaanisha nini? Kuna difference kwa wapi?
Oh, ni the same tu na jando.
Sasa kwanza wacha nikwambie mzee. Unacheki mokoro, madhe mwenyewe ndo alinisongea akaniambia, kijana wangu, mimi niko hivi, na nikamuelewa, unacheki? Nikamuelewa kama madhe. Na hiyo kumbe hiyo nilikuwa sababu alikuwa anifungia. Alikuwa kubali nitoke tangu mzee aende majuu. Hajai kubali nitoke. Nikitoka maybe amenituma hapo karibu na ni shughuli ya faster. Unaona shughuli ya faster nimerudi teke teke. Sasa hadi ati mamori wangu amenikujia hapo hivyo. Anatoa mbio. Anawaambia huyu jamaa yuko. Achana na Junior asome. Nataka akuwe mtu mzuri kwa maisha.
Na sasa wewe alikuwa anakuambia sababu ya kufungia kwa nyumba ni gani?
Sasa mimi alikuwa niambie, mimi ananiambia we study. Study masomo yako upate uwemi haya. Sasa mimi ile mimi najua ni kustudy. Mokora ananiambia unajua mimi pia ni binadamu, sijui nini. Najua yeye alini approach akaniambia sijui mimi ni binadamu, niko na feeling, babaka hayuko na nimekaa huku muona siletangi mwanaume. Sasa ikabidi juu sasa mimi pia niliona sasa mimi niko na feeling. Alafu ni kitu mwenyewe amejiongea. Na madhe pia kwa kitu, unaona? Sasa mimi si hakuna venye ningeondokea kitu. Sasa mimi kugonga hivyo kumbe mambo ilikuwa mbaya. Hivyo tu hiyo moja imeleta hii mambo yote, unaona? Sasa mimi kitu nataka ni mtoto wangu.
Sasa Junior unasema unataka mtoto wako. So tuseme maybe huu mtoto wako akue mkubwa, utamwambia mama ni nani?
Mtoto hadi naweza mtafutia madha. Si ati lazima ati ajue mamake mwenyewe. Hii mtoto naweza mtafutia madha hadi saa hii anaweza kuwa na breastfeediwa. Juu mimi niko na kazi yenyewe. Mzae wangu niliconnect kazi. Maybe kata kazi, lakini akikata bado kazi ni mwanaume. Nitapambana street. Mtoto wangu nitahakikisha ameishi ile maisha mimi nataka na ile maisha mimi sijaishi. Mtoto wangu aishi maisha mzuri. Lakini mambo mengine mimi sitaki ati sijui aniambia ati mtoto wangu ati sijui ampeleke mbali na mimi ama mimi wanifukuza hapo ati ni sijui mtoto wangu vile anaishi. Wanaweza fanyia kitu mtoto wangu, mimi mali niko, mimi nadhani mtoto wangu anaishi kumbe waliua. Juu mimi najua tabu za home. Mambo inakuanga aje, wanaweza ua mtoto wangu ama mambo igeuzwe, unaona, wafanye mambo za zamani zile za wazee, chinja chinja hapo makuku manini. Lakini sasa mzae naye unajua amekuwa harsh, mzae ni party. Sasa huyu madhe ndo najaribu kuambia, na namwambia aongee na budake huyu mbuyu. Aongee na yeye amwambie venye yeye mwenyewe ndiye alileta hii mambo. Juu mimi si ati ninge approach madhe, siwezi katia madhe. Sasa ni vile hadi mimi ile kunifungia ndani, na bado pia mimi ni mwanaume, unajua nilikuwa nimeshaanza hizi mambo. Sasa ni vitu najua, ni vitu najua. Sasa hiyo ilibidi nichangamuke bro. Hadi ingekuwa wewe bro, ai. Na vile madhe wangu kwa ameweza, ai.
Na hakuna siku umemletea msichana ukamwambia maybe mama huyu ndio mpenzi wangu?
Wasichana wamekuja hapo, wasichana wengi wananitembeleanga hapo. Mimi nakwambia mimi siwezi kosa mademu. Lakini sasa yeye mwenyewe hawezi taka nilete demu hapa hivi. Nikileta demu home anamtoa mbio, unaona? Hataki mademu, hataki beshte zangu. Yaani yeye alikuwa tu anataka mimi nishinde hapo na yeye. Sasa unaona? Sasa hakuna kitu kingine yenye nilikuwa na ati activities zingine napiga. Activity ilikuwa tu around kwa nyumba, unaona? Tumeweza kusoma maybe PS hivyo.
Ruth, mbona ulikuwa unafukuza wasichana Junior akiwaleta kwa nyumba?
Nilikuwa tu nataka, nilikuwa nampenda, sikuwa nataka hao wasichana.
Sasa ulikuwa unampenda upendo ya mzazi ama upendo ya girlfriend gani?
Yaani kama boyfriend.
Sasa unacheki ati ni madhangu. Hapa amenikufia kimara ki boyfriend. Sasa ni hadi mimi akiniambia usikii ndani ni mchezo. Ni hadi sikujua vile kitu ilikuwa. Mimi nilishtukia kitu iko ndani, tushaanza game. Kitu ndio hiyo. Na kumbe Mungu naye sijui ni nani. Mungu naye mambo yake sijui. Mambo ya giza unasemangi na huonekana kwa light. Na ni hivyo. Mambo tulifanya tulijana ati ni ya nyumba itaishia hapo kwa nyumba.
Hiyo siku na ni hivyo.
Haya, ongea na kijana wako ndio huyu.
Mimi majana usijaribu kuniambia ati sijui za nini ati huyu mtoto wangu naye niende naye. Mtoto unipe.
Sasa ukichukua mtoto atakaa na nani?
Mimi sitaki kujua. Hadi ungejua mapema, hadi hiyo mimba ungeflash. Ungeflash mapema mimba ili kesi yote ingekuwa. Wewe mwenyewe umelegeza. Unajua wewe unakuwa umetupa mbao. Sasa kidogo ati hivi ati ushapata mimba. So wewe ulijua uko mimba. Mbona ungeenda utoe mimba?
Nayo kuflash sio mzuri ujumba.
Ai.
Ni baraka.
Sasa ni baraka na imeleta shida zote hizi. Shida zote ni baraka. Unaona hizi shida zilikuwa baraka wewe.
Sio shida juu mtoto utamchukua utamlea.
Sasa mtoto sasa nitamlea yenyewe, lakini sasa ataishi aje? Ataishi na ile ulemavu fulani, amekosa upendo wa Kwa upendo wangu peke yangu.
Wa mama.
Sasa hiyo itakuwa maisha gani? Umeniharibia maisha na umeharibia mtoto mdogo maisha, mtoto wangu maisha. Sasa mimi hii ni maisha gani nataka kuishi dunia?
Utamtafutia mama mwingine.
Na wewe ni mama yangu. Bali sasa si ungeacha hadi wao huyo mrembo alikuwa anakuletea. Kwanza huyo mrembo alikuwa anakuletea, huyo mrembo alikuwa ready kuishi na mimi. Hadi huyo mrembo angenizalia. Lakini sasa wewe uliharibu maisha yangu. Sasa hizi stories, hiyo ndani story haijasambaa huko nje. Ati mademo atakuwa ananiona hivyo anasema ati ai huyu alizana mamake, huyu alizana mamake.
Niliona hao warembo si wazuri.
Hapana. Mimi ulinitoaje kwa warembo? Kwani ulikuwa unataka uwe mimi nikuoe? Ai, mimi siwezi kuoa na uko na budangu hapo. Mimi pia nataka msichana nikae naye nikuwe na familia yangu. Mbona huku acha nikuwe na opportunity yangu ya maisha.
Hiyo time mzae alikuwa ng'ambo, sasa hakujangi kwa nyumba.
Ungetafuta mtu wa nje. Kwani ilikuwa tu lazima ni mimi? Kwani ilikuwa lazima ni mimi? Ungetafuta mtu wa nje.
Sasa nayo mtu wa nje hataki.
Hakuna ati cha mtu wa nje hataki. Wewe mwenyewe ndio ukuamua unataka mtu mgani. Wewe uliona tu ati mambo ati tuko hapa hivi tumalizie tu hapa. Juu ilikuwa vitu zako. Lakini mimi kitu nakwambia, mimi ujue vile mtoto wangu nitampata akiwa uhai, mimi nenda naye kama ni nyumba yenu niwaachie. Na mimi msiniingize kwa mambo mengine ati sijui nini ati tabu. Hizo mimi sitaki. Mimi sitaki ati sijui, mimi sitambui ati nini. Hadi sitambui vile mzee anasema. Bora mtoto wangu. Mtoto wangu bora niende naye.
Sawa, chukua mtoto yako.
Ni hivyo. Sasa tumeelewana, mimi nikitoka hapa hivi wewe nipe mtoto.
Sawa.
Hakuna mambo mengine.
Na sasa Ruth, unajua mimi nashangaa. So unamwambia like ulikuwa unataka kuoe aje na already ulikuwa na mzee. Mzee wako alikuwa majuu.
Hadi mimi nashtuka.
Mzee alikuwa anakaa sana huko majuu.
Na sasa
Sasa tungeishi hivyo forever. Kwani alikuwa dhani tunaishi hivyo forever?
Sasa anaishi huko miaka 2, ananiniwa, anakaa tena, sasa hakujangi nyumbani.
Sasa wewe mwenyewe ndio ungejua vile unacheza. Ungetafuta hadi huko kijana, wewe ujuange vile unaenda huko. Wewe uko na hiyo akili. Unajua ni mtu umezoea kukaa hapa kwa nyumba, sasa akili yako tu ina revolve hapa kwa nyumba. Kwani lazima ungeharibu maisha yangu? Ungetoka nje. Ungetoka nje unajua hadi ingekuwa ya kesi kubwa hivyo. Unajua sasa kitu inauma mzee ati mimi ni kijana yake. Tena mimi nimezaa na haya, unaona? Na wewe kwanza ni maadhe. Make it worse. Sasa au mtoto wangu mzee anamuita aje? Atakuwa mjukuu ama atakuwa mtoto wake? Hapo sielewi. Juu yako naona. Sasa umechanganya kizazi yangu baya. Sasa mimi hadi mimi umeniharibia maisha, sioni maisha yangu. Juu sasa huyu mtoto atafanya nitaishi ni maisha ya stress. Kumtafutia bila mzazi. Alafu tena lazima nimweke hapo na madhe. Lazima kuwe na mamake. Sasa before apate mamake, unadhani nitaishi na yeye aje? Kuzunguka kuzunguka na yeye hii town, natafuta kazi. Hiyo ni maisha wewe ulikuwa unataka niishi? Ni kama hiyo ndio maisha ulikuwa unataka niishi. Sasa mbona uongee na mzae? Umwambie tusettle hii mambo ikuwe hivi ikuwe hivi. Mwelewane. Unaniachia ngori, ngori yote umeniangushia ati sijui mimi ndio nilifanya nini na ni wewe hizi mambo yote ni wewe ulileta. Wewe ongee na mzae, uongee na mzae vizuri. Hii mambo ingine mimi sitaki kusikia ati sijui nini ati mimi mtoto wangu ni akuwe clean. Ila alikuja duniani, si uliamua umtoi? Basi. Kama uliamua flash mimba, mtoto wangu nipe, mimi naenda na yeye. Msiniambie ati sijui mambo ati ya nini ati.
Sasa wewe Ruth, wewe unakubali tu kile kitu. Msimamo wako ni gani?
Mimi nakubali tu mtoto achukue tu juu amesema ni wake. Achukue amlee, atafutie mama kambo.
Sasa hiyo ndio maisha ulikuwa unataka mimi nikae.
So unafurahia kijana wako akizurura akitembea na mtoto mwenye unajua wewe ndio umebeba damu yako, imebeba damu yako. Sasa tena azurura akitafuta mama wa kambo wapi?
Atatafuta tu hao wasichana nilikuwa nafukuza.
Sasa uliwafukuza, watarudi aje kwangu? Na waliona hadi wao washasikia hii story ati umenizalia. Sasa wanasema no wonder mamake alikuwa anatufukuza tukienda hivyo. Sasa ndani hadi hao mademu wamenibeba aje? Ananiambia mimi nataka wa mama, nitafute wa mama. Hakuna demu anaweza nisikia.
Au akikataa tu utapata mwingine, si lazima wako tu.
Sasa nitapata wapi? Na hao ndio mademu nilikuwa at least tulikuwa tuna hang around, tushaelewana, wananijua in and out, tunajuana vizuri, ni kama mtu unaweza acha na yeye maisha. Sasa hii ni vitu gani umeniwekea?
Sasa hapo kama itakuwa shida mingi, mimi nitalea mtoto, usiende na yeye.
Mtoto. Sasa tu ulikuwa unasema aje ati mtoto ati ukae na yeye.
Mimi nilikuwa nasema nikae na nirudishie tu mtoto nikae na yeye, ndio niite mzae tukae chini tuone hii mambo kama tutatatua.
Sasa mzae mwenyewe kwani hajakaa muongee mambo?
Bado hajakaa mna.
Mi nayo hii mambo hizi niambia ati mi siwezi ona kama mtoto wangu ako safe kwa hiyo mikono ya mzae. Juu mzae mimi namjua. Mzae ni mtu anaweza geuzia hivi akate huyo mtoto mapanga. Unaona?
Mzae wakati namkalisha chini atakubali tulee mtoto na hiyo afungie tu kwa roho.
Sasa wewe ujue vile utamuongelesha.
Eh.
Hii ni bora mtoto akuwe clean, mtoto asikuwe na mambo yoyote ati sijui nini.
Eh.
Mtoto wangu akuwe tu vile alizaliwa hivyo. Ukawa utamlea vizuri, mimi nakuachia mtoto. Lakini kwa ulei mtoto ati mnataka sijui kumuweka wapi, mara ati mtamtoa kwa maisha yangu, hapo haiwezi. Mali mimi naenda, mtoto wangu anaenda.
Mtoto
Mali nalala, mtoto wangu analala hapo.
Mtoto nitamlea tu, wewe enda tu ushughulike na huko.
Sasa mimi nataka kukaa karibu na mtoto wangu, atajua je mimi ni baba yake? Mimi nataka kunilelea mtoto ati sasa ati ajue babangu ndio babake.
Sasa huwezi kaa karibu na mtoto juu mzee bado alikuja.
Sasa hiyo mtoto wangu sasa nataka akae aje? Sasa nataka kumwambia babangu ndio babake.
Eh, nitamwambia tu juu sasa wewe utashughulika na hao mademu walienda.
Na sasa unajua Ruth ueleweki. Sasa Ruth unasema utaambia baba Junior ati mtoto wa Junior ni mtoto wake. So how do you, unafikiriaje Junior atafilaje?
Mimi nitafeel aje?
Junior atafilaje?
Ati mimi siwezi kwanza kubali.
Utafeel tu venye tu wanaume tu wana.
Hapana. Siwezi kubali mimi. Ati nikae mbali na mtoto wangu. Ai, mimi mali nalala, mtoto wangu analala hapo. Penye nakula, anakula hapo.
Sasa mimi kama nalala na mtoto pia wewe unalala hapo pia babako analala hapo.
Hasi uliamua. Si mimi uliamua.
Niliamua, lakini sasa hufai kuonyesha babako hiyo kitu kana
Ulishaanza hii kitu. Sasa si baba budangu already ashajua. Si babangu ashajua already.
Eh, ashajua, lakini sasa
Sasa wewe ongea na yeye. Usipoongea na yeye, mimi mtoto namchukua.
utamchukua, usimchukue, lakini utaongea na mzazi.
Sasa uongee na yeye, ujue vile kutaenda.
Eh, eh,
Mimi mtoto wangu tukikaa hii nyumba tunakaa wote.
eh,
Na ujue bado unajua sasa pia mimi ushachukua feelings zangu. Sasa hadi mimi siwezi waona ati mko na mzae hivi. Nisikie poa.
Na hiyo ni ugomvi unataka kwa hiyo nyumba.
Hiyo ni ugomvi, unataka tupigane mapanga nani?
Unataka watu wauane.
Sasa hiyo ndio ungesema kwanza. Unaishi na nani? Utaishi na mzae ama utaishi na mimi?
Sasa wewe unataka nani?
Sasa wewe uamue.
Mi nataka mzae.
Na huyu?
Sasa
Sasa wewe ni kijana wangu, sasa utakaa tu venye tulikuwa tunaishi kitambo, tutaishi tu hivyo juu.
hatuwezi ishi kwa hii nyumba na mzae. Mimi najua mzae, hatuwezi ishi hii nyumba. Vitu ni viwili. Ukubali nikae na mtoto hapa, tuishi hapa, mzae aondokee, ama sisi tuondokee tuende maisha yetu, tuachie mzae nyumba yake. Ama unipe mtoto.
Wewe wacha mtoto hapa, uondoke uende ulee nyumba yako.
Hapana. Mimi mtoto siwezi kuachia. Nikitoka nenda na mtoto.
Eh,
Na kama unaamua nikae hapo hivi, nakaa na mtoto wangu hapa. Na unajua vitu yote kama ni kulala, mimi nalala kando ya mtoto wangu. Juu nataka mtoto wangu pia ajue mimi ni babake.
Sasa sisi wote tukae kwa nyumba, lakini tuite mzae atusamee.
Hiyo haiwezi. Hatuwezi kaa wanaume wawili kwa hii nyumba.
So hawasameaje na ndume wawili kwa nyumba moja wanapenda mtu mmoja?
Haiwezi.
Sasa itabidi kijana wangu aslow atafute nini dem.
Hapo yenyewe mimi naweza tafuta dem. Lakini sasa hapo kwa mtoto, naangalia malezi ya mtoto. Unajua mimi sina ubaya na ati kutafuta dem. Wewe ni wa budangu, hiyo nimekubali. Lakini sasa ile ati mtoto nimekuachia ama ati nikae hapa na nyinyi mkiwa mnanifilisha, mkiwa na mzae huko juu, unajua lazima mtafanya vitu zenyu. Sasa mimi nikijua sitaki sitaweza kujicontrol, naona. Sasa hivyo pia mimi lazima nikuwe na ka feeling, kuna ka feeling fulani hapo mtakuwa mnaniweka sasa mawivu, unaona? Na sitaki hivyo.
Wewe wacha
Nataka kama ni kuishi na wewe, tuishi na wewe. Mali sisi tuko sisi wawili Na mtoto wetu.
Wawili.
Ama kama unaacha kama unaamua kukaa na mzae, wewe kaa na mzae, mimi nipe mtoto.
Wacha tukae tu na mtoto na mimi na mzae.
Sasa hiyo haiwezi. Lazima ikue mimi nichukue mtoto, niende na mtoto wangu ama tukae sisi wote hapo bila mzae.
Na hiyo haiwezekani juu napenda mzae. Sasa wewe uta
Sasa mtoto wangu utanipea. Ni mtoto wangu utanipea. Usiniambie ati sijui nini.
Wewe unaweza chukua tu mtoto juu sasa kama unapenda mtoto wewe chukua.
Si ndio? Mimi mtoto nitachukua. Sasa itabidi juu sasa haiwezi kuwa tunakaa na mzae nyumba moja ati tunaonana hivi. Na nyinyi mnafanya mambo yenu ati sasa mimi nimetulia, ati ile mambo iliisha.